Tuangazie sasa kapu la biashara. Wadau wa sekta ya pensheni wanatoa wito wa kuwepo kwa mikakati mbalimbali ya uwekezaji ili kulinda fedha na kuongeza mapato kufuatia kupitishwa kwa sheria ya marekebisho ya sheria za ushuru mwaka 2024. Marekebisho hayo mapya ambayo yanajumuisha motisha ya ushuru na michakato iliyorahisishwa ya usajili yanatarajiwa kuimarisha utamaduni wa kuweka akiba nchini Kenya. Mipango ya pensheni inakabiliwa na changamoto ya kurekebisha uwekezaji wao kwa uendelevu wa muda mrefu. Tazama.
That there is a sense of lack of optimism in our economy. But we think that notwithstanding that, we will see strong economic activity in 2025.
There will be more enhanced disposable income for people through the tax savings. There will be the reduction in pay as you earn liability. Definitely increased savings.
The private sector schemes, they have been working very well. They should be supported to grow further by allowing employers who already have private pension schemes to continue with them without having an additional load of cost on Tier 2 NSSF contributions.